Sitaki kuwa na story nyingi sana, Traveler, kwa sababu najua tumefanya vitu vingi sana, watu wamechana sana, watu wameongea na vitu kama hivyo. Nataka ni connect na dunia kidogo, nimekutana na kitu kwanza nikashtuka. Yeah, noma sana mzee wangu. By the way, shout out kwa wasanii wote ambao wanaendelea kupush na kufanya kazi kutoka Tanzania. Tunaona juhudi zenu wanangu na vitu vinatokea.
Yeah, Kinyamwezi kabisa.
Exactly man. So unajua sasa hivi ni msimu wa utangazwaji wa nominations za tuzo hizi, tuzo zetu za Wanatangaza nominations, nominees, categories mbalimbali mwaka 2026, tuzo za Entertainment Arts Excellence Awards zile EAEA, unazijua zile?
Utangazwaji. EAEA.
Yeah, Entertainment Arts Excellence Awards 2026.
Oh,
So imekuwa ni tofauti kidogo. Wasanii kibao wamekuwa nominated na tunajua wasanii wengi sana wamewahi kushinda hizi tuzo. Unanisoma, Rayvanny pia amewahi kuwa miongoni na vitu kama hivyo. Hizi sio zile za kuweka hela, sijui EA nini zile, unajua kuna zile tetea dola 2,000 uondoke na tuzo ya msemaji, mtangazaji nini, msanii bora wa mwaka sijui na nini. So hizi. So nilichoshtuka au nimefurahia na nimeona ni kitu tofauti, nikasema no, lazima nitaongelea hili jambo, ni nominations za Mbosso.
Mtangazaji bora
Mbosso bwana amekuwa nominated mzee wangu category 12.
Baba.
Kakaangu, category kumi na mbili.
Ah, umeiona hiyo kitu.
Noma sana, noma sana.
Mbosso noma.
Yaani kakaangu hii hata kama hatoshinda category hata moja, habari yake wanayo, kwa sababu kitu ambacho nimekipenda, nimefuatilia nikaona Mbosso sija kawa amenunua hizi category, umenielewa sijui?
Okay.
Nikataka nijue ni kazi gani au ni project zipi ambazo zimekuwa nominated, zimeingia kwenye hii category. I mean hizi category 12. Nachoweza kusema tu ni kwamba Room Number 3 EP ya Mbosso imefanikiwa sana, sio tu Tanzania, kwa sababu hizi tuzo ninazoziongelea, hizi tuzo ni za Afrika nzima, ndio maana zinaitwa entertainment, umeelewa? Zinaitwa Entertainment Arts Excellence Awards za Afrika, Afrika nzima. Ni kitu noma sana. So Mbosso amekuwa nominated kwenye category mbili, I mean 12. Yeah, 12, lakini Kati ya hizi category 12 ni project moja tu ndo haipo kwenye project yake ya Room Number 3.
Kidogo nikwambie shehe. Oh yeah.
Ni wimbo mmoja tu, Looking for Love, ambao huu wimbo amefanya ameshirikiana na Darasa. Umeelewa? Ni wimbo wa Darasa. Ila Mbosso kwa sababu amehusia kwenye huu wimbo inahesabiwa pia kama na yeye yuko nominated, kwa sababu kama ni tuzo na yeye pia atapata. Umeelewa? So ukiachana na hiyo, ngoma zote ambazo zipo kwenye nomination ni ngoma ambazo zinatoka kwenye Room Number 3 EP.
Niko nacheka kweli yani niko nacheka sana.
Umenielewa?
Yani sijui best bongo flavor hit Power.
Power.
Sijui best bongo singeli hit Asumani.
Zote ni Room Number 3.
Yani
Umeelewa? Haya, overall EP of the year Eastern Africa na Tanzania, Room Number 3.
Number 3.
Sijui umenielewa? Acha hiyo kaka.
No,
Haya, best Afro piano hit
Aviola.
Aviola. Unatoka wapi hiyo?
Room Number 3.
Haya, music video or film of the year. Power. Inatoka wapi? Room Number 3.
Room Number 3.
Achana na hiyo kakaangu, achana na hiyo. Best Bongo Flava hit Power pia Room Number 3. Male Artist of the Year Mbosso. Haya. Yeah, Male Artist of the Year.
Yeah, Male Artist of the Year.
Overall Artist of the Year naye Mbosso pia. Wasanii wengi sana wako nominated kutoka Tanzania na wasanii wengi wako nominated kutoka mataifa mengine East Africa na Africa, but this one man, mimi nimeona ni tofauti. Kwanza nilishtuka nikajua michezo watu wanatengeneza.
Ah, ukajua zile tuzo zake.
Category 12 kakaangu, ni noma.
Manake Category dozen.
Umenisoma sijui. Ah, noma sana mzee wangu. So Mbosso ashinde au asishinde, the fact kwamba EP yake moja imeweza kutoa category zaidi ya 10.
Kuna kitu fulani nataka ku add hapo. Mbosso amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao uwezo, lakini amekuwa na, naweza nikasema na yeye sasa hivi ameshajitengenezea wale die hard fan. Unanielewa, wale fans ambao ni organic. Unanielewa? Kwa maana gani? Mbosso swala kutoa EP kwake yani imekuwa sio mchongo tena. Yani anaweza kuachia EP takriban ngoma 3, 4, 5 kwenye EP zikafanya vizuri either zote.
Of course. Of course.
Ameshafanya hivyo vitu kwenye sijui ile Kani EP.
Of course.
Unanielewa bwana, Madundo aliondoka. Shetani amepita.
We.
Wewe ilikuwa ni hatari kaka.
Sasa ule mwipi ule umeondoka kama ulivyo.
Ah, ah, ah. Aya.
Yaani ule kama ulivyo.
Ule ulikuwa ni hatari. Unanielewa vizuri?
Sasa nakumbuka kipindi hicho mwipi umetoka.
Ah, mapenzi yataniua.
We. Yatanikiri.
Yeah, sijui unanielewa?
Noma sana mwanangu.
Kwa hiyo ni haya, toka hapo njoo kwenye hii Room Number 3. Yaani sijui maviola, mapawa. sijui Asumani, Yaani unanielewa?
Room Number 3 yote imeondoka ile. Yeah man.
Mpaka nikawa najishauri mimi mwenyewe. Nikasema Mbosso kwa nini darasa la saba asingetia
Kwenye EP.
Ah no, mipango. Si umeona imetoka yenyewe na imeondoka kivyake.
Of course, na hiyo ngoma imeondoka kwa sababu gani?
Yeah.
Imetoka jana kuwa namba, yani ilikuwa trending karibu wiki 3 mfululizo.
Hivi?
Namba 1. Yeah.
So, mimi hapa napoongea na wewe nipo na Kani live.
mpaka jana nakwambia, mpaka jana. Unaona.
Kani.
Mbosso.
Salama kakaangu, upo live Crown TV ndugu yangu. Crown FM pia.
Shwari.
Shwari kakaangu. Unajua tumeshtuka hapa Mbosso. Tumekutana na kategori 12 za Mbosso amekuwa nominated kwenye tuzo za EAEA. Kaka.
Ndio.
Hongera sana mzee wangu.
Nashukuru sana bro, asante sana.
Ukiachana na ngoma moja tu Looking for Love ambayo umefanya na Darasa, lakini ngoma zote za kwenye EP ya Room Number 3 zimekuwa nominated, Power ikiongozwa. Unaweza ukaiongelea vipi mafanikio ya Room Number 3 hadi kwenda kwenye hizi nominations karibia 12 zote kubwa?
Cha kwanza naweza kusema namshukuru Mungu sana sana sana. Nashukuru pia mashabiki kwa mapokezi makubwa. Hatukufanya kwenye kubahatisha, tulichagua nyimbo sahihi na tukawakabidhi mashabiki zetu pendwa ambao ndio watu sahihi, na walizipokea na kuzipa mapenzi sahihi. Ndio maana leo hii unaona zina namba nzuri na zimewafikia watu wote kwa wakati mzuri, na kama itoshi ndo kama hivyo zote unaziona zinaingia kwenye categories mbalimbali.
Hii kimataifa mzee wangu ni nje kabisa ya Tanzania, na ukiangalia Room Number 3 yenyewe kama yenyewe EP haikuwa na international collab hata moja zaidi ya zile remix ambazo ulizitoa. Maana hii ni power ya sio wimbo sasa, ni nguvu. Hii ni nguvu ya EP yenyewe ambayo imeimbwa na Mswahili 100%, ngoma zote za Kiswahili, na imeenda huko kimataifa inafanya unyama wake. Unamaanisha nini na soko la kimataifa Mbosso? Ni kwamba unalihitaji hata bila kolabo zao?
Sidhani kama ni rahisi kwenda kimataifa bila kolabo zao. Of course tunahitaji hivyo vitu, lakini kimataifa tunahitaji process ambayo iko timilifu. Hatutaki kuleta vibe yani tumeamka bwana Tony tunaondoka international. International bwana sio ice cream, huwezi kununua tu kalamba. International inahitaji mikakati ya hali ya juu sana. Kwa hiyo nafikiri kuna wakati mzuri utafika, kwa pamoja tutaona kabisa kwamba Mbosso sasa anaanza mitikasi ya kwenda international. Yeah.
Nakubali.
Okay. Baba mzee wangu. Hapo unanisikiliza vizuri? Traveler Bang hapa. Nachotaka kuzungumza ni kwamba mimi kwenye baba upande wa tuzo nimwambia Tony wewe utazungumza napo. Mimi nataka tuzungumze kwenye issue ya darasa la saba. Nilikuwa namwambia Tony hapa na mashabiki kwamba nilikuwa natizama mpaka jana ilikuwa trending namba 1 karibu takriban wiki 3 hivi inaelekea. Yaani imeshuka jana ndo kuwa namba 2.
Noma.
Nikasema ni wimbo ambao ni either umewagusa watu wengi, wamekumbuka vitu vyao, wamekumbuka wapenzi wao enzi hizo shule ya msingi, au kuna kitu gani extra ambacho Mbosso alikiweka kwenye huu wimbo. Lakini nilikuwa nataka uniambie imeleta picha gani halisi sasa kwa Khan Music kama Mbosso akiwa kama ndo CEO kukaa trending pale wiki 3 mfululizo, wakati huo kuna watu wakubwa ambao ni A-list ya wasanii Tanzania wameachia magoma, lakini bado Mbosso anaendelea kusumbua pale juu. Hii inaleta tafsiri gani?
Cha kwanza nafikiri ni machaguzi ya wimbo sahihi, wimbo mzuri. Leo ulivyoniuliza hapo nimekumbuka kuna siku nilionaga clip ya Tony. Tony wewe, kuna siku nilionaga interview yako aliongea kuhusu Power. Sikumbuki alisema kitu gani. Ni kama alikuwa anatoa hofu mashabiki kuhusiana na Mbosso kutobahatisha kile. Tony uliongea kitu kama hicho nakumbuka, ulikuwa una ile sijui mwaka jana, I don't know, ila nakumbuka alikuwa mwaka jana. Watu walikuwa wanasema Mbosso atatoa wimbo utakaopendwa zaidi ya Power. Nilijibu nikasema ninaweza nisije nikatoa wimbo ambao ukapendwa zaidi ya Power, lakini nitatoa wimbo mzuri ambao watu wataupenda kama walivyoipenda lakini wataupenda kwenye namna yao nyingine.
Power,
So nafikiri tumeweza kuapprove watu wrong kwamba muziki inaweza kuishi na ikaendelea kutoka. Na unaona inatoka darasa la saba, itatokea nyimbo nyingine tu itakuwa kali, unaweza ukapenda kuzidi hata hiyo darasa la saba. Kwa kwenye kufanya muziki hatutakiwi kumkatia mtu tamaa. Tunatakiwa tumwekee imani. Kama tumechagua kumsupport msanii, tumsupport. Yani wasanii si bado tuna vitu vingi vya kufanya. Sana sana mimi bado na muziki mwingi sana wa kuwasikilizisha Watanzania. Yaani katika kitu pekee ambacho nakihitaji kutoka kwao ni masikio yao na kunisupport. Ila kuhusiana na muziki mzee wangu,
tukuachie wewe.
Yaani mimi niachieni.
Sasa anko, haijakupa shida kuona wimbo sasa ume drop sasa umeshuka umekuwa namba 2, then Diamond amekuwa namba 1 pale? Haijakupa shida, haijakusumbua kuona kwamba bana vipi mashabiki zangu vipi? Maanake mimi naamini sasa hizi Mbosso una wale die hard fan, wale organic fans, yani kwamba hao ni mashabiki wa Mbosso.
Ah, Traveler, wimbo umekaa siku 21 namba 1 on trending. Sina ninachowadai mashabiki kusema ukweli.
Oh yeah.
Sina ninachowadai. Hivi unaelewa tafsiri ya siku 21?
Kaka, ni robo tatu ya mwezi hiyo.
Robo tatu ya mwezi.
Eh, yani mwezi mmoja kasoro siku 9. Kukaa namba 1 on trending Tanzania kulivyokuwa na makelele makelele kila siku. Usichukulie poa.
Ah, kabisa.
Usichukulie poa.
Kabisa.
Kwa hiyo hata mimi naamini hata waliopata kuwa namba 1 wameheshimu pia uwepo wa wimbo kama Darasa la Saba kipindi upo namba 1, waliona una deserve. Ndio maana walikuwa pale. Kuanzia nyimbo namba 1, nyimbo namba 2, namba 3, nyimbo zilizotoka zilikuwa kali, Traveler. Nyimbo ya Nandy ilikuwa kali, nyimbo hata Dulla Makabila ilikuwa kali, nyimbo nyingi zimetoka zilikuwa kali. Lakini Mbosso aliendelea
Yeah, Zuchu pia aliachia ngoma.
Kuwa pale. Kwa maana yake Darasa la Saba ilichukua heshima yake kwa muda ambao ili deserve kuwa hapo.
Oh, yeah.
Yeah.
Eh, bana safi. Sasa Swala la mwisho ambalo nataka kumalizia ni kwamba ili la mwisho tu, uwekezaji, wanasema uwekezaji kwenye video.
Nyama Mbosso.
Naona video ya Darasa la Saba umewekeza sana Mbosso. Hongera sana kwanza.
Oh, yo. Bro, noma sana.
Pesa imewekwa sana.
Asante sana.
Umewekeza location hizo, sijui Mabukoba, sijui wapi
Asante sana.
Noma.
Mzee wangu, hiyo Bukoba kutoa watu, kuwasafirisha watu zaidi ya 38 kuwatoa Dar es Salaam kuwapeleka Bukoba waende kukaa kule siku 5.
wapi, yani Wacha.
Kwenye hao watu 38 hao kuna watu walitangulia kama 12.
Eh bana.
Walitangulia wiki moja nyuma kwenda confirm vitu. Usichukulie poa. Na hapo ilibidi director nimdekeze kidogo, nimpandishe ndege na wasaidizi wake.
Oh.
Lakini mimi muuni wako ilibidi nikungute mwenyewe kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba. Nimedrive kutoka Dar mpaka Bukoba zaidi ya masaa yasiyopungua 20 kasoro.
Du.
Eh bana.
Kwenda na kurudi. Si hadi wakati wa kurudi tulipata ajali.
Eh bana, nimesikia.
Kuna vitu vingi sana watu wataviona kwenye behind the scene ya Darasa la Saba.
Ndo nilitaka nikwambia bwana, kuna story nilisikia wakati unarudi ulitaka kupata ajali bwana.
Tulipata ajali wakati tunarudi, kuna sehemu kunaitwa Itigi, sijui kuna roundabout hivi, tulipata ajali hapo.
Itigi Hiyo kona kwenda Manyoni, ile Manyoni Tabora.
Pale pale.
Oh, yeah.
Lakini tulitoboa wote, tuko sawa na chuma ilikuwa iko sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimetokea kwenye Darasa la Saba, investment yake usichukulie poa mzee. Kukodi yale madude, kuyashutia mameli manini. You understand? Sio kitu ambacho unaweza ukachukulia poa kama vile unavyoona video zetu tukishuti ndani hapa Dar es Salaam. Video za kushuti nje ya Dar es Salaam zinakuwaga gharama sana. Mimi nikipiga mahesabu ya haraka haraka, Darasa la Saba imepotea potea hela ndogo sana ambayo nisihesabie kwenye kitu chochote. Inaweza kafika kwenye milioni 70 hivi au inafika milioni 60.
Du, toto yote.
Kabisa. Yaani hapo ndo makadirio yale ya chini ambayo sijataka kukagua kuna nini na nini, lakini mzee tumetoboka kaka. Tumeshuti mbali sisi.
Bana, hongera sana Mbosso na nikutakie jioni njema bana, na hongera na tunakuombea kwa watu kama ni tuzo kupiga kura wakupigie kura bana, tuondoke na tuzo zetu, kwa sababu tunaamini Watanzania wanapendelea kushinda tuzo nyingi, na kama hivi watu wapi ambao wameingia kwenye game wana usongo, tunafika mbali.
Hongera sana mwanangu.
Yaani mwaka huu wa Tanzania wawe tayari tu, watapiga kura sana kwa ajili yangu, kwa sababu na imani tutakuwa kwenye vipengele vingi sana. Kwa wajiandae tu. Kama walivyozipokea kazi vizuri, wanipigie kura bwana, ili tuzo tuzisombe.
Haina noma.
Oya Khan FC.
Eh bwana, imeisha hiyo.
Nakubali. Wana mtapiga sana kura.
Mtapiga sana kura. Bana 16.
Hapa kakangu ni kunywa tu Castolite, watu wajipoze waendelee kuenjoy kumpigia kura Mbosso Khan. Nimependa tu ametoa hofu kuhusu mambo ya kimataifa kwamba amejipanga na yuko sawa, kwa hiyo atakuja na makolabo yatasikika. Kwa hiyo mkienda kula pia pale Rudy's Farm, chakula fresh kabisa, mkishushia na Castolite, sisi tunakuwa tuna cha kusema tena.
Bana, leo ilikuwa nzuri sana, tukutane kesho. Mimi ni Traveler Bank kwa niaba ya Leicester City.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.